Temeke oye! TEFA oye! Mimi kwa jina naitwa Habibu Hamadi Mbezi, ni katibu wa umoja wa vilabu vilivyosajiliwa wilaya ya Temeke TEFA. Kabla ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia afya njema hadi siku ya leo kukutana nanyi waandishi wa habari hapa katika ukumbi huu. Lakini kubwa lililotuleta hapa ni jambo moja la sisi timu za Temeke, yani vilabu vya Temeke, tunaingiliwa mpira wetu na viongozi wa juu ambao hawajulikani. Kuna barua ililetwa hapa mnamo tarehe 5 kudai kwamba kunatakiwa pafanyike uchaguzi wa mwenyekiti wa TEFA, jambo ambalo kimsingi kwa mujibu wa katiba yetu sisi katika mkutano mkuu wa uchaguzi wa kawaida, viongozi waliokuwepo madarakani, makamu wa kwanza mwenyekiti kwa mujibu wa katiba yetu, kupitia sisi wajumbe wa vilabu tuliidhinisha moja kwa moja, kwa kuwa muda ni mfupi uliobaki kwa maana ya mwaka mmoja, basi yeye aongoze kwa kipindi hichi cha mpito mpaka uchaguzi mkuu 2024, mchakato wake unaanza Januari. Jambo la kushangaza kabisa, huyo kiongozi wa juu hatuelewi ni nani, lakini yuko huko juu, akatoa maagizo kuambia DRFA kwamba lazima ufanyike uchaguzi. Kwanza, kwa mujibu wa sheria ametudharau wana Temeke, lakini la pili ameidharau katiba yetu ya TEFA ambayo hii ndiyo sisi viongozi wote wa vilabu tuliipitisha na kuidhinishwa, pia kwenda kwa msajili wa vyama na kuisaini na kuikubali kuwa katiba mama ya kuitumia katika chama chetu cha michezo wilaya ya Temeke. Tunasikitika sana, huyo mtu wa juu anatoa maagizo kuambia DRFA kwamba uchaguzi lazima ufanyike. Sisi tulishasema uchaguzi, sisi tulimkaimisha makamu wa kwanza wa mwenyekiti kuwa mwenyekiti halali kwa kipindi hichi cha mpito mpaka uchaguzi ujao mwakani 2024. Sasa huyu mwenye mamlaka uko juu anayelazimisha sisi tufanye uchaguzi, tunasema hivi, kwanza hatuko tayari kukubali kusiginwa katiba yetu. Sisi tupo na tunaendesha chama chetu cha michezo kupitia sisi wajumbe kwa mujibu wa katiba yetu ya TEFA, si vinginevyo. Sisi sio watu ama sio chama ambacho kinaongozwa na huyo mtu wa juu anaotoa mamlaka huyo wa juu. Sisi ni chama ambacho cha michezo kinachojitegemea wilaya ya Temeke. Iwapo kutakuwa na problem kidogo, basi ni DRFA, chama cha mkoa, kwa maana ya kwamba hao ndio tulio karibu yetu. Lakini tunashangaa huyo mtu wa juu katoa maagizo kuwatisha viongozi wetu kusema yoyote mmojawapo atakayesema tu neno lolote, basi yeye atapelekwa kamati ya maadili. Kwa maana hiyo atafungiwa na faini, kama ipo atapigwa na faini. Hii ni dhulma, hii ni dhulma kubwa. Sisi wanachama wa TEFA kupitia mimi katibu wa vilabu vyote vya wilaya hii ya Temeke tunasema sisi hatufanyi uchaguzi. Huyu mtu huyo aliyokuwa juu anaolazimisha kwamba sisi tufanye uchaguzi, sisi tuko tayari kwa pamoja Kama yeye ataendelea na zoezi lake anaoling'ang'ania kuachilia mbali swala la mpira, tutajiunga hata kwenye ngumi. Sasa tuone kwamba hiyo yeye apigane na watu wake huko anaowataka, kwa sababu tushaona anataka kutuletea vurugu. Tuliiomba serikali, tuliomba waziri wa michezo aliangalie hili, lakini pia tunawaomba TAKUKURU walichunguze hili, lina unini ndani yake. Mbona wanatufatafata sie tu Temeke? Hivyo huko kwingine hakuna, kuna sehemu zingine imefikia hatua mpaka hivi sasa watu tu wanapeana kiujomba ujomba, wewe kaa hapo aongoze nini. Sasa huku kwetu sisi tuko katika mfumo ambao unakubalika wa katiba. Leo hii huyo mtu aliyokuwa juu anadharau na anavunja katiba. Kwa maana hii anamdharau hata msajili wa vyama, manake yeye ndo aliyopitisha wakatoa baraka zao wao huko, lakini leo hii anaisigina na anaikataa. Haya ni madharau makubwa. Sisi hatupendi kuburuzwa. Sisi watu wa Temeke, vilabu vya Temeke hatupendi kuburuzwa. Tunasema yeye huyu aliyokuwa juu anayopenda kutoatoa maagizo tunakulazimisha, basi sisi kama ataendelea kulazimisha, wakati sisi tunasema kwamba tumeshamkaimisha kaimu wa kwanza wa mwenyekiti amalizie muhula huu ili tufanye uchaguzi mwakani kuanzia Januari, ndio mchakato wake. Umeona, yeye akiendelea kulazimisha baada ya hapa, sisi tunasema tunajitoa na tutatoka hapa, tunaweka siku mbili tu. Tukiona neno hili linaendelea, tunaandika barua tunaipeleka juu kupitia Wizara ya Michezo mpaka kwa mama Rais wa Jamhuri ya Muungano, Mama Samia Suluhu Hassan, yuko kipaumbele sana kuendeleza michezo na anashika mkono. Lakini nashangaa baadhi ya hao watu wanaotoa maagizo wanatuharibia mpira. Hii iwe mwanzo na iwe mwisho, na hili liwe fundisho kwa wengine. Nasema haya kwa uchungu. Nasema haya kwa uchungu kwa maana ya kwamba sisi tumetoka ndani ya msiba, hatujakaa muda mrefu, wameshusha lungu la maagizo kwamba turekebishe katiba. Hatujakaa na mchakato huo wa kutaka kurekebisha katiba, linakuja lungu lingine, lazima mfanye uchaguzi. Wakati masuala haya ya uchaguzi tulishawaambia kwamba tumeshafanya uchaguzi, wao hawakubaliani huyo, lakini asiyokubali huyo wa juu. Sasa ndugu waandishi wa habari, kidogo maana nisiwe nasema tu, lakini kuna vielelezo fulani ambavyo vilikuwepo wakati huyo huyo anaotoa maagizo, huyo aliye juu, huyo mkubwa kabisa, sijui nani, mimi nilipenda nimjue, lakini bahati mbaya hataki kunijulisha. Baada ya kuona hivyo, sisi tuliomba, wanachama wa TEFA tuliomba kwa uongozi wetu, baada ya kulisikia hili tukaomba, tunaomba viongozi wetu mtuitishie mkutano wa dharura haraka sana iwezekanavyo. Lakini bahati mbaya iliyokuwepo, viongozi wetu wakatishwa, akawaambia yoyote atakayekubali kuwaruhusu hao wanachama kufanya huo mkutano, basi wao wote wanakula lungu, kwa maana wanapelekwa kamati ya maadili. Neno hilo ndo mpaka leo mnaona, ndugu waandishi wa habari, tumeshindwa kuitana kutokana na hili. Lakini kwa nini sisi tumeamua tena leo hii kuja hapa na kuelezea haya? Tunafahamu wazi kwamba nyinyi vyombo vya habari ndio sauti kubwa inayosikika kote Tanzania nzima na hata nje ya nchi. Nawaomba wadau wa michezo wa nchi hii ya Tanzania na nje ya mipaka hii ya Tanzania waliangalie hili na watusaidie kwa hili, na kuomba waziri wa michezo Mama Samia, kama utanisikia, naomba utuangalie Temeke. Temeke kuna matatizo. Temeke kuna matatizo tunasababishiwa na mtu tu mmoja, yeye anasema yuko juu, analeta tu mambo yake anavyoyataka, jambo ambalo silo. Na siku ambayo tulifanya uchaguzi wetu wa kumkaimisha makamu wa kwanza mwenyekiti kuwa mwenyekiti kamili, tuliwaalika waandishi wa habari, lakini ikiwemo TFF, DRFA, chama cha michezo wilaya, viongozi mbalimbali wa wilaya tofauti tofauti, pamoja na wageni waalikwa toka nje. Mwanasheria wa TFF alikuwepo, mwanasheria wa DRFA walikuwepo, na baadhi ya viongozi wengine mbalimbali walikuwepo. Nyaraka hiyo ipo pale ofisini kwetu, mkiitaka waandishi wa habari mtakwenda pale mtaipata. Sasa nashangaa huyu aliyokuwa juu anaoleta maagizo haya, yeye alimtuma mwakilishi pale, lakini isitoshe alikuja mwanasheria wake. Kwa nini? Jambo hili linauma sana. Kwa nini toka kipindi hicho tulichomkaimisha huyu mwenyekiti kuwa mwenyekiti rasmi asilete habari hizi, anakuja kuleta kipindi kifupi tu kimebakia hapa, ni miezi 4 tu mwaka kupinduka. Hawa wana maslahi yao binafsi. Kuna mtu wamemlenga, wametengenezeana njia, wewe nakupa hichi na mimi utanipa hicho baadaye. Sasa sisi hatutaki vurugu. Narejea na nasema tena, sisi hatutaki vurugu. Wanachama wenzangu vilabu, mnasemaje? Tuko pamoja? Tupo pamoja. Tunasema hatutaki nini? Nafikiri mmesikia na mmeona. Mimi nafikiri niishie hapa, na mengi ya kuongea, lakini kila ninavyoongea nazidi kupata uchungu kumwangalia huyu aliyokuwa juu. Hivyo ana familia au yeye anataka tu kutuletea vurugu? Mpango huu ilishapita miaka ya nyuma, yeye mpaka anaingia huko madarakani. Sisi watu wa Temeke, mimi nikiwa mmoja wapo, tulipigania mpaka yeye anafika huko. Leo kafika juu, basi yeye sasa anataka kuleta ufalme, amlete mtu wake anaomtaka yeye kuweka hapa. Tunasema hivi, sisi hatutaki na sisi hatudanganywi.